Za Radio Mazingira FM. Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Nikiwa Bunda niko nyumbani.
Uko nyumbani. Unaionaje hali ya hewa Bunda?
Nimeipenda sababu mcheza kwao hutunzwa.
Umeipenda?
Japo na bia sifiki kwao, lakini mcheza kwao hutunzwa.
Kabisa.
Yeah.
So, awali ya yote tukufahamu kiundani na msikilizaji ambaye anakusikiliza kwa sasa kufahamu Mtumishi Sam ni nani?
Mi kwa majina sahihi naitwa Samuel Atendo, lakini almaarufu Sam Mtumishi. Ya, kwa sababu ndo jina ambalo limeenda na ndo ninalotumia sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Leo tunaangazia na kuzungumza na wanawake wanapofikia umri wa utu uzima. Tunajua kuna changamoto, kuna zile emotional ambazo watu wengi wanakutana nazo katika hatua hii hapa. Sasa tunapoondoka katika ujana na kuelekea utu uzima, mabadiliko ya kwanza kujitokeza wapi? Kimwili au kisaikolojia? Moja na haya kimwili, mara nyingi sana watu kama nyinyi watumishi huwa mna vitu ambavyo huwa mnavihusishanisha.
Ndio, watu hawajui kukitofautisha ni kwamba hata mpumbavu huwa pia anazeeka, na kuna mtu anaweza akakua akazeeka kwa yale malezi aliyolelewa. Kwa kukua kwa mtu ni kupevuka.
Okay.
Anapevuka vipi? Yani kujitambua kimwili ndo kukua. Lakini tukisema kitabia, wengi wanakuwa na tabia hilo waliolelewa, kwa sababu kuna wengine wamelelewa kwa kudeka, wamelelewa kwa kutokula kitu fulani, anakuwa hivyo hivyo, umeelewa?
Ndio. Okay. Ndio.
Lakini kukua 90% kupevuka kimwili, mtu kujitambua, anatambua baya na zuri, afanye kipi na aache kipi.
Okay. Kipi?
Na pia kuna mtu anaweza akawa asijue baya na zuri na akazeeka hivyo hivyo, ni malezi aliyolelewa.
Okay. Lelewa.
Lakini kukua kimwili ina maana kuna kitu ambacho kinakuwa kinatoka katika sehemu fulani inaenda sehemu. Kama zamani mtu alikuwa akiota kwamba anapaa, ukimuuliza mzee anakuambia hapo unakuwa. Umeelewa?
Okay.
Unakuwa. Na sasa hivi hadi wazee wanaota wanapaa. Je, bado wanakuwa?
Kwa ni kama vile ndoto za kufikirika.
Unakuta kwamba jibu ni kwamba mtu anapokuwa anakuwa kimwili na kifikra na kiroho.
Ndio. Okay. Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini kukua kimwili, aidha labda kijana amejitambua, amehitaji kuwa katika mahusiano, ametambua, amehitaji kuwa na maisha yake, pia amejitambua, amekuwa pia.
Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Sawa.
Kwa kukua kwa njia nyingi.
Na wasiwasi
Kukata tamaa. Unajua katika maisha ambayo tuliopo ya sasa, vitu vingi vinakatisha tamaa.
Ndio.
Na vitu ni msingi gani ambao mtoto umemwekea? Unajua kuna wazazi ambao hawajawekea watoto misingi thabiti. Kwamba mtoto anakuwa, mtoto hajui kwamba mtoto hajawahi kushinda njaa wala kulala njaa. Umeelewa? Yuko katika, amelelewa katika msingi iliyo imara.
Ndio.
Mzezi, mfano mdogo, kuna anko wangu mmoja alikuwa yuko tayari yeye ashinde njaa ila apate shilingi 2000 afikishe nyumbani watoto wasishinde njaa.
Okay.
Unaona? Kwa ina maana kwamba mtoto anakuwa ajui shida ni nini, lakini mzazi ndiye anayepitia shida ile. Kama ile caption ambayo juzi nimesema kwamba napambana ili mtoto wangu asije akaona shida nayopitia.
Piti. Okay.
Lakini kukata kwa tamaa kwa vijana, 90% kwa sasa, vijana wengi wengine hawajitumi katika maisha.
Okay.
Watu wengi wanapenda maisha ya shoti kuliko maisha ya kupambana wao kama wao. Kwa vijana wengi wanakata tamaa kwa sababu wanataka shoti. Na sasa masuala ya mitandao ya kijamii inasaidia, inakuza, inaelimisha na pia inapotosha. Kwa sababu kijana yuko labda Mara, mimi nimetoka zangu Dar es Salaam, labda nina gari, mimi na classmate wangu, huenda alinizidi kielimu, kimatokeo au kwa chochote kile, alafu naporudi narudi na usafiri. Kwa kuna mwingine atawaza kufanya chochote kile bila kufikiria mimi nimepataje kile kitu. Lakini kwa mtu ambaye Ni wachache. Unajua katika 10 wanaojielewa ni wadogo. Katika 10 mmoja atakuja kuuliza, Samueli, wewe umefanyaje mpaka ukafika hapa? Lakini mwingine atatumia nguvu anayohitaji. Ndio maana unakuta vijana wengi wanaingia katika pombe, wanaingia katika mambo, wizi, anasa, vitu ambavyo ni vya kuiga. Yaani anafanya kitu kwa sababu ya mtu. Umeelewa? Fulani kama kijijini. Kijijini wengi wana tabia ile fulani akioa na yeye anaoa. Yaani wana tabia ya kuangalia ana godoro na kitanda kinampa kiburi. Ajui kwamba akiamka kuna maisha.
Okay.
Umeelewa?
Sawa. Na kuna ile
Sana. Katika vitu vyote kwenye dunia hii, ogopa kuoa au kuolewa bila kufuatilia unayemuoa au unayeolewa naye.
Okay.
Unaweza ukamuoa mwanamke ambao cheni ya kwao ni kelele tu, au cheni ya kwao ni umaskini tu, au cheni ya kwao ni maradhi tu, au cheni ya kwao ni mikosi tu. Kwa mtoto unayemzaa anaenda kufuata ile cheni. Kwa mtoto anaingiwa na roho ya kukata tamaa, anapambana kama mtu anavyoweza kupambana vile. Haibi cha mtu, achukui chochote cha mtu, lakini anapambana, lakini afiki popote pale. Why? Ametoka ujombani. Mjomba alikufa hata kununua godoro.
Hakuna.
Kila anapoenda anadaiwa kodi. Ile cheni lazima itembee kwa sababu ni cheni. Tukienda kiandiko, hii cheni ilitembea katika kizazi cha Ibrahim. Ibrahim alishauriwa na Sara kwamba zaa na mjakazi, wakamzaa na Ismaili. Sara alipoingia katika nadhiri akapata mtoto aitwaye Yakobo na Esau. Lakini aliteseka sana nani Rebeka. Rebeka aliteseka sana maana Isaka ndio alimuoa Rebeka, lakini aliteseka. Rebeka pia baada ya vile Yakobo akamuoa Lea. Kumuoa Lea, Lea naye akapata changamoto ya nani? Ya mtoto. Kwa kuna cheni ambazo zinaweza katembea. Tukienda hata kiandiko, Suleiman alikuwa na wanawake wengi, lakini Suleiman alibahatika kupata watoto watatu, na alikuwa na katika watu wote manabii ambao wanasifika kwa rijadi ni Suleiman. Wewe unajua sifa zake.
Ndiyo,
Alikuwa na wanawake wangapi?
Ni mtu ambaye kwenye maandiko kidogo anazungumziwa sana.
Na alikuwa na michepuko zaidi ya 300. Lakini alibahatika kupata watoto watatu.
Sawa.
Ile nayo ni cheni kwa sababu baba yake mzazi alichukua upendo wa mtu akamtanguliza mbele, akaenda akauawa. Kwa ile roho ilikuwa inaishi kwa yule aliyeuawa.
Okay. Sasa kuna vijana pia kwa sasa wanahitaji kufunguliwa, kupewa mwanga wa maisha, kwa sababu vijana wengi hukumbwa na wasiwasi kuhusu mustakabali wao wa maisha. Chanzo kikuu kikiwa ni nini hasa? Wanapambana lakini ndoto zao hawazitimizi, kwamba mimi malengo yangu ni haya na haya, nimefika umri huu lakini mbona malengo yangu siyatimizi? Nikiangalia familia inanitegemea, nikiangalia na ndugu na jamaa nyuma ambao wananitizama, sasa huyu mustakabali wake mkubwa ni upi hasa?
Ndio maana vijana wenzangu wanaonisikiliza, adui ya kwanza ni mahusiano katika maisha. Yaani nikisema kwamba adui wa kwanza katika maisha yetu ni mahusiano, ni nini? Mwanamke tunaokuwa nao katika mahusiano pia ni moja ya chachu ya maisha yetu pia. Unaweza kukaa na mwanamke katika mahusiano, ni mzuri kwa design yoyote ile, ana sifa zote za kuwa mwanamke, lakini akakuingizia nuksi ndani ya maisha yako. Kile unachokifanya kisiende, hata kazini ukachukiwa bila sababu. Kwa sisi vijana tunapoingia katika mahusiano pia, unapopambana katika maisha yako, cha kwanza ongea na moyo wako. Unajua watu wengi wanaongea na macho, hawaongei na moyo. Ukiongea na macho itakwambia ni nzuri, ukiongea na moyo itakukataza, kwa sababu moyo ndio fikra, ndio roho ya mwanadamu. Lakini vijana wengi huongea na macho, akimwona binti amepita anakuambia ni mzuri akienda na mzuri akirudi, lakini moyo ile inasema kwamba huyu hapana au huyu ndio. Kwa wengi tukiishi kwa kuongea na moyo tunaweza tukafika mbali sana. Kwa sababu tunasema na moyo, tuongee na moyo, mioyo yetu vijana kwanza, kwa sababu unakuta kijana anapambana kwa ajili ya mwanamke fulani amuone na kitu fulani. Lakini amna katika vijana 10 kukuta kijana anayepambana kwa ajili ya kubadili maisha ya familia yake au kuhusu maisha yake, unakuta wawili.
Anayekuambia mimi Samuel, mimi napambana kwa ajili ya maisha yangu. Lakini katika 10 wale utakuta wale wanapambana kwa ajili ya mwanamke amuone.
Okay.
Ya, nilikutana na kijana mmoja akaniambia, alikuwa anaongea na simu. Nimesimama kama nilikuwa nyuma. Nasikia anaongea na simu kwamba muulize fulani sasa hivi na ofisi na pikipiki na kitu fulani, utarudi tu. Yani ina maana kwamba hajaweka kuhusu yeye. Unajua wanawake hata mabinti wanaonekana.